Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Cina. Karibu katika kipindi chetu cha The Hot Court with Cina. Leo nipo na Idi Swalehe. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 College of Informatics and Virtual Education UDOM. Pia ni best student mwaka 2018 Telecommunication Engineering. Ili kufahamu safari yake ya mafanikio, pia upande wake wa pili wa mahusiano. Karibu uwe nasi. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo nipo na Idi Swalehe ili kufahamu safari yake ya mafanikio. Karibu uwe nasi. Idi, wewe ni mzaliwa wapi?
Mi ni mzaliwa wa mkoa wa Njombe, Njombe mjini actually.
Na kwa sasa unaishi wapi?
Kwa sasa naishi Dar es Salaam, ndo makazi yangu ya sasa.
Advance ulisoma kombi gani?
Advance nilisoma combination ya PCM.
Mwaka 2018 walikutangaza kama wewe ni best student College of Informatics and Virtual Education Telecommunication Engineering. Unaweza kutuambia ulikuwa wapi kipindi unapata taarifa hizo?
Of course it was a surprise, sababu ile siku nilikuwa kitandani tu najaribu kupitia status za watu, so nikakuta kuna baadhi ya status wameweza kuweka ile I mean, wanaita screenshot, eh? Screenshot I mean, wakawa wameiweka, so nikaiona pale ndo nikajua kwa mtindo huo, na mimi kwangu ilikuwa ni surprise.
Okay, unaweza ukatuambia siri yako mafanikio ni jinsi gani ulifanikiwa? Unaweza ukatueleza kidogo?
Kwenye mafanikio kuna mengi. Ili wafikie mafanikio kuna mengi ambayo unatakiwa uyafanye, zini unafikia mafanikio. So kwa upande wangu mimi, actually nilikuwa na passion na kitu ninachokifanya, kwa maana hii career ambayo ninaifanya, napenda sana kuwa katika hii career. So passion cha kwanza imenipelekea kufanya mafanikio kwa sababu ninavyosoma, nasoma kwa kujituma na kwa kupenda ninachokifanya, hususan kusoma. Lakini cha pili pia ni tunasema motivation. The way ambavyo watu wamekutangulia unakuwa unapata motivation. Nilivyoingia hapa chuo kikuu UDOM, especially kwenye college yangu ya informatics, nilikuwa na kaka zangu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye masomo. So ikawa motivation kwangu pia ni kama chachu ya mafanikio pia kuja kufanikiwa hivyo. Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu pekee inabidi uweze kuvimanage, hususan swala la time, you should manage time. Lazima uweze kutumia muda wako vizuri. Kwa siku unakuwa na ratiba yako, nitafanya hiki, nitafanya kile. Kama ni kusoma, nitasoma hivi. Hivyo, kwa kuna mambo kama hayo hapo ambao mtu anatakiwa afanye kwa ufupi.
Kupitia nafasi hiyo ya kutangazwa best student mwaka 2018, ni kitu gani ulifanya kwa kupitia nafasi hiyo?
Kwa kupitia hiyo nafasi ambayo niliweza kuipata ya best student, ilikuwa ni imenifungulia milango mingi sana. Hususan ikawa ni nasi startup kwa miaka mingine kuweza kufanya vizuri. Ikawa imejaribu kunifungulia milango ya urafiki. You know, kwenye maisha huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako, unaweza kufanikiwa ukiwa na marafiki. So kitu kama hiyo, alafu pia ikawa pia imeweza kutanua kidogo ile spirit yangu ya kuweza kufanya vizuri kwenye masomo. Unajua ukiwa umefanya vizuri kwa mara ya kwanza, miaka inayofuata au kwa wakati mwingine utajitahidi sana ufanye vizuri zaidi ya pale ulipoishia. So ikawa hivyo, yani ikawa imeni boost kwenye maisha yangu ya academic, yeah, hivyo.
Okay, unaweza ukatuambia una ndoto gani kupitia maisha yako ya chuo na pia nje ya chuo? Ni ndoto gani kitu ambacho ushawahi kukidream unaweza kukifanya kwa kupitia elimu yako au kitu chochote ndani na nje ya chuo, na kitu hicho ushakianza?
Kuhusiana na ndoto, you know, kwenye maisha mtu lazima uwe na ndoto, actually ndoto kuhusiana na maisha yako. Nikisema na ndoto nyingi, obvious utakuwa ni mwongo, obvious. Kwa na, of course nina baadhi ya vitu ambavyo navitamani niweze kuvifikia, hususan pamoja na kuweza kufanya taaluma yangu iwe bora zaidi na iweze kusaidia jamii. Hilo ndo kitu nayoiona kama ni target yangu ya kuja kuifanya baadaye. So, nasoma sawa, lakini nje ya kusoma, kitu ambacho nakiona mbele zaidi ya baada ya kusoma ni kuweza kuwa na purpose kwenye jamii yangu. Lakini mbali ya hivyo, unajua ndio unaweza kuwa na purpose kwenye jamii yako like, lakini najitahidi almost nije ku create something called love. You know, you should live this love. Ni muhimu sana kuishi na upendo. So najitahidi sana niweze kuishi kwa upendo na ndugu zangu na so like kama ndoto yangu katika maisha yangu kuweza kuja kufanya vitu vingi kama vya mtindo kama huo.
Kila kitu kwenye maisha huwa akikosi changamoto. Unaweza ukatuambia Idi, ni changamoto gani ulizozipitia na ni jinsi gani huwa unaweza kuzikabili hizo changamoto?
Changamoto ni nyingi kwenye safari ya mafanikio au kwenye kupambana. Moja ya changamoto ambayo naweza nikaisema kikubwa sana inakuwaga ni time management. Actually kwa upande wangu huwa najitahidi sana kupambana na muda, lakini kuna wakati najikuta nipo nje ya muda, nashindwa kupigania muda vizuri kwenda na ratiba ambavyo nimeipanga. Lakini pia kuna wakati kuna ile mambo, yani, unakutana na challenge ya vitu vigumu, unafanya kitu lakini unaona hiki kitu ni kigumu, kigumu mpaka unakata tamaa, lakini mwisho wa siku ukiwa una passion, una nini, unakuta unaweza kuovercome zile challenge kama hizo za ugumu, challenge za muda na challenge zingine of course.
Ukipewa nafasi ya kuwa lecturer College of Mathematics and Virtual Education baada ya kuhitimu masomo yako, unaweza ukakubali nafasi hiyo?
Hilo ni swali gumu kidogo, ila kuna jibu la moja kwa moja ambalo naweza nikalitoa. Nikipewa nafasi, nitajaribu kuangalia na scope yangu ambayo naitegemea nije kuweza kuifanya. So, hiyo kama itatokea na nikiona lina uzito kuliko vitu ambavyo nakuja kuvifanya, basi nitaweza kukubaliana na hiyo nafasi.
Mpaka hapo tumefikia sehemu yetu ya mwisho ya The Hustle Life na Idi Swalehe. Ili kufahamu upande wake wa mahusiano, love life yake, endelea kuwa nasi. Hello, karibu katika sehemu yetu ya pili ya The Love Life na Idi Swalehe. Ili kufahamu upande wake wa mahusiano, endelea kuwa nasi. Idi, upo kwenye mahusiano?
Swali gumu kidogo, lakini kikweli sipo kwenye mahusiano kwa sasa.
Na kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Japo ni very personal, lakini kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikanifanya kwa saizi nisiwepo kwenye mahusiano. Lakini generally, unajua kuwa kwenye mahusiano ni wewe unaamua, ni wewe ambao unapenda, ni kitu ambayo wewe mwenyewe inatoka moyoni. So for this time, sipo kwenye mahusiano kulingana na hivyo. I'm not led to be in relationship.
Na kati ya wewe na mpenzi wako, nani ambaye alimwanza kumfuata mwenzake? Wewe ulimfuata au yeye alikufuata?
Kwenye mahusiano inategemea kwa sababu kuna mahusiano ya namna nyingi. Like, upande wangu mahusiano yangu yalikuwa ni ya friendship. Kuna mahusiano ya kumfuata mtu direct ukamweleza na au akakufuata, lakini ya kwangu mimi ilikuwa ni friendship. So ilianza kwenye friendship, then tukawa wapenzi hivyo.
Unaweza kutuambia sababu ya kuachana ya wewe na mpenzi wako?
Sababu naweza nikawa najipendelea mimi, unajua, sababu ni nyingi. Hata yeye anaweza kuwa na sababu zake, lakini nami nikawa na sababu zangu. Lakini nadhani upande wangu mimi ilifikia wakati nilikuwa sijisikii tu kuwa kwenye mapenzi. So for my side naweza nikasema hivyo, niliamua kujipa tu muda nitulie. So like that yani.
Unaweza kutuambia unampenda msichana wa aina gani?
Wasichana ni sababu nyingi sana zinanifanya nimpende msichana, lakini ni vigezo ambavyo binafsi nimeweza kuviweka. So mwanamke akiwa ameweza kufikia katika hiyo vigezo, hususan naweza kusema ni Legend of Convergence, akiweza kuifikia hiyo basi naweza nikawa naye. Tofauti na hapo, of course, ingawaje ndio kuna sometimes utakuwa na vigezo vyako, mtoto wa kike akatokea na mkaa kwenye mahusiano bila kutegemea. So hizo zipo, lakini mimi pia na vigezo vyangu, japo kuvitaja sometimes, unajua hii ni privacy, eh? Ukitaja inakuwa ni shida kidogo. Sasa sijajua kama unahitaji kuvijua au namna gani.
Kama uko tayari unaweza kuvitaja.
Japo kuna ugumu, lakini nitaweza kuvitaja kwa uchache, kwa maana ya kwamba hivyo vigezo kila mwanaume atakuwa navyo, au kama ni msichana anahitaji mpenzi, kwa hususan anahitaji mwanaume, so naye atakuwa na vigezo hivyo. Kwa hiyo ni generally nikivitaja. Actually kwa mfano tukiangalia upande wa behavior, behavior ni kitu muhimu sana. Kama mtu ana behavior ambayo si inatakiwa, ni behavior ambayo ni mbaya, huwezi kukaa naye kwenye mahusiano. So behavior, mi kwa upande wangu behavior huwaga naweka ni kitu cha juu zaidi. Tukiachana na hilo, mi napenda wasichana ambao wanajitahidi sana kupambana kwenye maisha. Kwenye maisha huwezi mwanaume ukasimama peke yako, so lazima uweze kusimama na mwanamke. So mwanamke ambaye anapambana kwenye maisha yangu anakuwa na value kubwa sana. Ila siwezi kusema kwamba ikatokea mwanamke ambaye hayupo katika hizo feature nikasema siwezi kuwa naye, no.
Inaweza ikatokea. Sababu ya tatu, actually mtu mwenye mapenzi ya dhati. Napenda sana mtu mwenye mapenzi ya dhati. Mtu ambaye mwenye mapenzi ya dhati anaweza kukupa courage hata wewe uweze kumpenda zaidi. Otherwise unakuwa unakata tamaa ya kuwa na mahusiano sometimes. Ipo hivyo. Na pia unajua kwenye mahusiano, tukiachana na mambo yote, mahusiano yanakuwa mazuri zaidi kama mnakuwa mna aina ya friendship. Ikiwa mkiwa mna mahusiano mbali na friendship, yanakuwa sio mahusiano, mnaweza mkakozana mkaachana hivyo. Lakini kama ni friendship, hamwezi mkaachana maisha yote. Hata mtakozana, mtarudiana hivyo, yani like that. Ni vitu vingi sana, lakini kwa ufupi ambavyo watu wengine pia wanaweza kufikiria hivyo, japo vitu vingine ni personal.
Unaweza ukatuambia ni kiasi gani kikubwa zaidi cha hela ulishawahi kumpatia mwenzi wako?
Of course ni swali ambalo ni gumu na ni too personal, lakini nitashindwa kutaja kwa kiasi. Lakini nimeshai kutoa actually, lazima utoe ukiwa kwenye mahusiano, kama mwenzako ana shida, lazima utoe kiasi fulani cha fedha, lakini kutaja inakuwa ngumu, inalingana na uzito wa tatizo ambalo analo, basi na wewe unaangalia jinsi gani unaweza ukamsupport like that.
Unaweza ukatuambia ni kitu gani zaidi ambacho hutaweza kusahau kwa mpenzi wako?
Vitu ni vingi ambavyo sitaweza kusahau, lakini kitu kikubwa ambacho naweza kikao in my mind kwa muda mrefu kwamba alikuwa na upendo wa dhati. So ni kitu ambacho siwezi kusahau kwa sababu ya upendo wake wa dhati.
Ulishawahi kucheat au kuchitiwa?
Kucheat au kuchitiwa, vyote inawezekana, kucheat au kuchitiwa, lakini kucheat nahisi itakuwa kwa asilimia ndogo sana kuliko kuchitiwa. Ingawaje hata kuchitiwa nako sijui, sina uhakika sana kwa sababu unakuwa unajaribu kufanya estimation tu wakati mwingine. Ila kuna upande wangu wa mimi kuweza kucheat, huwaga najiprevent sana kuweza kucheat. Most of the time sipendi sana kucheat. Na hata kama nitacheat basi huwaga naumia mno kwa nini nimecheat. Na hata kama pia nikijua nimechitiwa, huwa inaniuma zaidi. Wakati mwingine huwa natamani hadi ni close ile relationship ambayo ninayo. So sijui niliweke vipi, lakini hivyo yani mi binafsi sipendi kabisa kucheat. Yani nikicheat ninaumia mpaka unajua.
Unaweza kushare password yako ya simu na mpenzi wako au mwenza wako?
Yeah, actually naweza kabisa kushare password, kitu chochote ambacho ni privacy, lakini sio kile ambacho ni too much, ila kuna vile si password, I mean patterns za kwenye simu, patterns za kwenye baadhi ya vitu ya password, so ni kitu cha kawaida sana kushare.
Naomba ututajie jina la mdada ambaye unamkubali zaidi.
Kwa maana ya crush unamaanisha, si ndio? Yeah. Kumkubali mdada naweza nikasema wapo ambao nimewahi kuwakubali na nakubali, lakini sasa kuweza kutaja majina kidogo itakuwa ni vibaya sometimes. Unajua nini kitu ambayo ni public utaifanya, alafu itakuwa ni shida, lakini ni kitu ambayo inaishi kwa kila mtu kuwa na crush. Yeah.
Kuna kitu ambacho au kuna swali ambalo ungependa nikuulize na sijakuuliza, ungependa kulisema hapa mbele au ungependa kusema kitu chochote kabla kipindi chetu hakijaisha?
Kwa reality ni vitu vingi ambavyo ningependa uniulize. Actually umecover sehemu kubwa, lakini kuna vitu ambavyo hujaniuliza actually. Tukianza na hili swali, nimekwambia sina relationship. Hujaniuliza kama unaweza ukapata hiyo nafasi kwangu. So sijaona swali kama hilo la kuweza kuniuliza. Lakini pia hujaniuliza pia purpose ya mimi kuwepo hapa UDOM. Yeah, hujaniuliza purpose ya mimi. Kwa nini nipo hapa? Kwa nini nisifanye kitu kingine nje ya hiki? Nimeona nini kuwa hapa? Like that.
Unaweza ukatuambia purpose ya wewe kuwa hapa UDOM?
Purpose ya mimi ya kuwa UDOM, of course naweza kasema kuna mengi sana ya mimi kuwa hapa. Tofauti na hapo nisingeweza kuwa hapa actually hivyo. Lakini kitu ambacho nakilenga zaidi, natamani nije kufanya kitu ambacho kitakuwa kina impact kwenye jamii yetu. Yani hiko ndo kitu ambacho nakilenga sana, najitahidi sana kufanya. Nipo hapa UDOM sawa, nasoma telecommunication engineering sawa, lakini nje ya haya yote ambayo nayafanya hapa, kuna kitu kipo ndani yake. Natamani siku moja at least niweze kusaidia watu ambao wana hali ya chini sana huko. Unajua kuna watu wanatamani kusoma sana, lakini obvious kwenye ile background life yao wanapata ugumu wa maisha, mean support wanakosa, lakini wanahitaji kuja kufanya vizuri sana kwenye elimu. So kitu ambacho sometimes huwa nakitamani sana nije kukifanya nje ya hapa nikitoka ni kuweza kuwainua Ndugu zetu wasiojiweza, kuwashika mikono ndugu zetu wasiojiweza waweze kuja kufanya vizuri nao na waje kuwa na impact kwenye huu ulimwengu wetu.
Okay, kuna kitu umesema kwamba unaweza kunipa nafasi hiyo. Je, unaweza kunipa nafasi hiyo ya kuwa mtu wako? Japokuwa umelisema hilo neno, sijajua unamaanisha nini au kuna kitu fulani ulikilenga, lakini unaweza kunipa nafasi hiyo?
Wow. Ni of course umeuliza swali zuri, eh? Sasa shida inayokuja ni agreement. You know, mahusiano ni agreement. Ya, licha agreement, kitu na agreement ni ile kuna vigezo unavyo na mimi na vigezo ambavyo ninavyo. Vikishindwa kumeet hatuwezi kuwa pamoja. So japo nimekuuliza, lakini usije ukategemea kwamba nijibu ni yes au ni no. So it depends jinsi gani ambavyo mimi nipo kwako na upo kwangu. So like that.
Mpaka hapo tumefikia sehemu yetu ya mwisho ya The Love Life na Iddi Swalehe. Natumaini kuna mambo mengi umejifunza upande wake wa mahusiano, pia safari yake ya mafanikio. Asante kwa ulionitazama toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka wakati huu. Asante kwa timu nzima nyuma ya kamera. Kumbuka kusubscribe, like and comment ili usiweze kukosa kipindi kijacho. Unaweza kunifollow katika Instagram account yangu natumia alphozulehya. Unaweza kulike ukurasa wangu wa Facebook natumia Nac Media Official. Until next time, bye bye.